Ekaristi Takatifu, chemichemi ya uzima wetu. Leo tunaadhimisha Jumapili ya Pentekoste, kushuka kwake Roho Mtakatifu. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba yenu, nimkaribishe sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu aweze kuongoza ibada hii ya sherehe ya Pentekoste. Karibu sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba tusimame.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu wapendwa, kama ilivyo ishasemwa, leo ni Pentekoste. Lakini Pentekoste ya leo ni tofauti na zile ambazo tumezizoea. Kwa sababu daima Pentekoste inaashiria vile vile kuwaingiza upya watu ambao wamependa kuwa Wakristo, na hivi huwa tunatoa sakramenti ya kipaimara. Kwa hakika si kwamba hakuna ambao wanastahili kupata sakramenti ya kipaimara, lakini kutokana na ukweli kwamba hali si nzuri, hali si shwari, nao bado ugonjwa huu wa korona, basi ilikuwa si rahisi kuwakusanya pamoja na kuandaa wale ambao ilikuwa ni stahiki yao kupewa sakramenti ya kipaimara mwaka huu wa 2020, mwaka ambao tutakumbuka daima kwamba ulikuwa ni mwaka wa gonjwa hili la korona. Vile vile inafaa tukumbuke kwamba leo tunahitimisha Rozari Takatifu mwezi wa 5. Tunamwomba Mama Bikira Maria, tunamchumia maua tukitaka atuombee kwa mwanaye tuweze kuenenda katika njia iliyo njema kwa kadri ya imani yetu ilivyo. Na ni sikukuu kubwa sana kule Amerika ya Kusini, kwa sababu ya kati tuseme Amerika nzima, kwa sababu nakumbuka sikukuu ya Bikira Maria wa Guadalupe ambaye alimtokea bwana mmoja huko Mexico aliyekuwa amepigwa kuki shingoni na akaweza kumponya, na huyo alikuwa anaitwa John. Kwa hivi na sisi tukiunganika na Wakristo wengine ulimwenguni huko, tumkumbuke Mama Bikira Maria, muombe siku zote, na hasa sana katika kipindi hiki ambacho kila mmoja wetu anatikiswa na gonjwa hili la korona, ili Mwenyezi Mungu atuonee huruma, tuonee huruma ili tuweze kuondokana na janga hili. Tunajua kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuimarisha katika hofu na mashaka tunaweza kuwa nayo.
katika maisha yetu, na yeye ndiye anayetujaza matumaini ya kumwelekea Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi. Nasi atujaze matumaini hayo, atupatie uimara katika imani yetu, atuwashie moto wa mapendo ili tuweze kudhihirisha imani yetu katika kujawa na fadhila hizo, kuwa na imani thabiti katika shida na katika raha, kuwa na matumaini yasiyotetereka na tukiwa na mapendo yasiyojitafuta, na hasa kwa wale ambao wana shida kubwa zaidi licha ya ugonjwa hata na matatizo mengine yanayowakumba, ili Mwenyezi Mungu awajaze neema zake. Kwa kuwa tuko wakamilifu ndugu zangu, na sasa tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amin.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa kuwa Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za
ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie.
Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu,
peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. Ee Mungu, wewe unatakasa kanisa lako lote lililo kati ya makabila na mataifa yote kwa fumbo la sikukuu ya leo. Endeza mapaji ya Roho Mtakatifu pote duniani na zile karama ulizozitoa tangu mwanzo wa kuhubiri wa Injili hata sasa uzieneze kwa juhudi ya waumini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na utawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu Ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na kulikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi, Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana. Waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Nafsi yangu umuhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako. Waiondoa pumzi yao wanaokufa, na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na ayafurahi matendo yake. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Mimi nitamfurahia Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 12 aya ya 3b hadi ya 7 na aya ya 12 hadi ya 13. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana.
Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 mpaka 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana.
Hakuna anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wa Kristo wapendwa, leo ni siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ambayo ni adhimisho la siku 50 baada ya sikukuu ya Pasaka. Hizi ni miongoni mwa sikukuu kubwa sana kwa Wayahudi na ambazo na sisi kama Wakristo tumeweza kuzifuata na tunaziadhimisha kwa kicho. Siku 50 ni siku za kutosha, na hasa ukichukulia kwamba watu Wayahudi wale walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali za ulimwengu wa nyakati zile kwa ajili ya kwenda kule Yerusalemu kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowatendea na kwa taraja kwamba watapata neema, watapata nguvu, watapata mibaraka itakaowawezesha kurudi majumbani mwao na kuendelea na shughuli zao kama kawaida, wakibangaiza maisha na shughuli kama hizo. Na hivi ulikuwa ni muda mrefu kidogo kwa watu wa kawaida, na hata serikali siku hizi zetu mpaka leo zinatupatia mwezi mmoja tu, siku 28 kulikiza. Ukitaka kufanya zaidi ya hapo, basi labda iwe kwa kibali maalum, na kibali kile labda ombe likizo bila malipo. Ikiwa walikuwa wanakwenda wanafanya sherehe hizo, walifanya hivyo kwa sababu ya imani, imani waliokuwa nayo kwa Mungu wao. Na katika sherehe zile walikuwa wanajifunza na kupata mafundisho na kukumbushwa nini yaliyo mapashwa ya kila Myahudi popote pale alipo. Walikumbushwa kwa mfano historia yao, wamefika hapo walipo kwa nini? Kwa mwongozo wa Musa, mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyewatoa Misri na akawafikisha katika nchi ya ahadi. Walikuwa wanakumbushwa juu ya miiko yao kwamba unapopata mavuno mapya, malimbuko yanaitwa, basi usile mpaka kwanza umemtolea Mwenyezi Mungu hiyo sehemu yake, unaomba baraka kwa chakula kile cha mazao yale mapya kabla hujala. Sisi wakati tunakuwa nyumbani hatukuwa Wayahudi, lakini maharage uliweza kula nadhani kwa urahisi tu na nini, lakini ugali na hasa wa ulezi mlikuwa hamruhusiwi, hata kama unatoka shule basi upite tu kwa jirani unakula. Unauliza, umepika chakula cha mazao mapya? Nasema sasa sisi hatujapewa hiyo. Basi kwa sababu walikuwa wanahakikisha kabisa kwamba inakuwa ni sherehe ya pekee katika kula mazao mapya, ugali. Nafanya mama anatengeneza na pombe hiyo inatengenezwa vizuri, ni pombe hiyo, na alafu jioni sasa naketishwa hapa, nasimuliwa, naelezwa kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka mpya ambao umeanza, na haya ndiyo mazao tunayokula. Ile pombe inakuwa ni ya mtama wa mwaka huo, na ule ugali unakuwa ni ugali unaotokana na zao la mwaka huo. Basi haidhuru. Lakini hiyo basi ilikuwa desturi, na unakuwa tayari kufuata, kushika maelekezo ya familia. Wayahudi walikuwa wanafanya hivyo, wanaelezwa hata namna ya kutengeneza mkate, mkate ambao ulikuwa unadumu wiki nzima, usiokuwa na chachu. Basi huo ndio mkate wa kutumia na unaotokana na mazao mapya. Haidhuru. Kwa hivi ndivyo walivyokuwa wanapata mafunzo na mafundisho katika ziara yao ile, na kusali, na kusali sana, maana wako hija. Ndio mambo yaliyowatambulisha na kuwatambua. Kabla ya kwenda huko, nilikuwa najaribu kuangalia tangu Pasaka mpaka wakati huu. Chukua kipengele kimoja tu cha masomo. Tangu Pasaka tumesikia mengi kuhusu hasa Matendo ya Mitume. Na Paulo mtume ndiye anaonekana pale kuwa kinara, bila kumsahau Petro katika hotuba zile ambazo tumekuwa tukizisoma. Ya jana ilikuwa ya pekee, sura Matendo ya Mitume sura 28. Paulo mtume ameshafika Rumi akiwa amefungwa mnyororo. Baada ya siku tatu anawaita Wayahudi waliokuwa wanaishi Rumi waje aonane nao. Na hakuwa mtu mdogo, Yeye aliruhusiwa kupanga nyumba yake mwenyewe pamoja na askari aliyekuwa anamlinda. Basi alipokutana nao akawaambia akisema kwamba ni kwa sababu yenu nimefungwa minyororo hii. Nilikuwa nimetetewa kwa sababu sikuwa na kosa kwamba nisiuawe, na serikali ilikuwa tayari kunifungua, lakini ndugu zangu Wayahudi wenzangu wakasema ninastahili kufa. Nikaona afadhali nitumie haki yangu, kwa sababu nina uraia wa Kirumi, basi nijitetee hivyo kwamba mimi sikubali, nakata rufani niende nihukumiwe na Kaisari. Na ndiyo nikaletwa hapa, nilikuwa nimefungwa na sasa nipo kati yenu. Ni kwa kutetea imani ile ambayo Kristo Yesu ndiye aliyekuwa Masia tuliyokuwa tunamwamini tangu zamani. Basi kwa sababu Wayahudi wenzangu hamkubaliani na ile, basi kanichongea chongea na niko katika minyororo hii niliyofungwa kwa ajili yenu. Na alikuwa anawaambia hivyo kwa lengo la kuwahubiri Injili mpya, maana aliwaambia kama ni Myahudi mimi zaidi, kama ni Farisayo hakuna naye nizidi. Lakini basi nimepokea Injili ya Kristo Yesu na tunapaswa kuokoka kwayo kwa sababu yeye alikufa kwa ajili yetu. Hii namna anavyomalizia, na alikaa kule miaka miwili, baadaye akawa ameuawa. Moja kufa alikuwa anahubiri amani kabisa, na akiona kwamba kile ambacho kinamtesa ni hicho ambacho ndio uongofu wa wana wa Israeli na ulimwengu mzima. Alafu Injili ya jana nayo tumekuwa tunasikia ya Yohane sura ya 21, anamalizia. Yohane anaeleza kwamba yeye ni shahidi wa hayo anayoyafundisha, na bado kuna mengine mengi ambayo angalifundisha, lakini kama yote yangaliandikwa aliyeyatenda Yesu, hakuna hata ulimwengu huu usingaliweza kutunza vitabu vyote vile ambavyo vilikuwa vinaandikwa juu ya yale yaliyomhusu Yesu. Anamalizia kazi yake kwa furaha na amani, anaweka nukta. Sasa siku ya leo ni siku ya 50 tangu Yesu amefufuka. Tumekuwa na maadhimisho haya ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na injili ya leo ndiyo inayotufungia sherehe hizi za Pasaka. Injili ile ambayo ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo aliyowaelekeza kwayo wale wanafunzi wake waliokuwa wamejawa na hofu kwa kuogopa Wayahudi wasije wakawatenda kitendo kama walivyokuwa wamemtenda Yesu, wakakamatwa, pengine kupigwa na kuuawa na kadhalika. Walikuwa wamejaa hofu, wamejifungia katika kile chumba cha karamu ya mwisho, alafu hawajui la kufanya. Lakini uzuri wa bahati, walikuwa na mama Bikira Maria, maana alikuwa amekabidhiwa Mtume Yohane. Kumbe pale Yohane alipokuwa, basi na mama yule alipaswa kuwepo. Na inawezekana kulikuwa na akina mama kadhaa, hawasemi yote, maana Wayahudi walikuwa wabaguzi sana, labda na sisi tuko hivyo hata leo. Walikuwa wachangamani na hivi inawezekana walikuwa kuwakaribisha wengi, lakini kulikuwa na wakina mama waliofuatana na Yesu tangu Galilaya mpaka Yerusalemu. Inawezekana walikuwa hapo. Sasa Yesu akawatokea, milango imefungwa, anawaambia amani kwenu. Wanastuka wengine, wanashangaa wakidhani ni mzuka fulani. Akarudia tena, amani iwe kwenu. Wakaanza kufunguka, na tunaambiwa walifurahi walipomwona Bwana. Katika furaha ile akawapulizia Roho Mtakatifu, akamwambia, pokeeni Roho Mtakatifu, wote wale mtakaoondolea dhambi watakuwa wameondolewa, na wote wale mtakaofungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Hilo ndiyo zawadi ya ufufuko kwa wanafunzi wake Kristo Yesu. Lakini si zawadi ya ufufuko tu kwao, ndiyo zawadi ya ufufuko na sakramenti ya mwisho ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anawapatia wale wote wanaomwamini Mungu. Na Paulo mtume ametuambia katika waraka tuliosikia, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura hiyo ya 12 mstari wa kwanza tu, kwamba hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Na sisi wakati mwingine tunajisahau, tunaona tu Yesu ni mkombozi wa kila mmoja. Ni kweli, lakini yule anayemkiri Kristo Yesu, si kwa kila mmoja, lazima mkiri Kristo Yesu kwamba huyu amebatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu, basi huyo amebatizwa hivyo na kuimarishwa, jambo ambalo hatukufanya mwaka huu kwa sababu ya korona, amepewa na kipaimara, basi huyo ni Mkristo, amebatizwa katika ukamilifu wote, na yeye ana haki ya kupokea sakramenti zote zinazoruhusu hali yake. Ana haki ya kuungama dhambi zake na kupata ondoleo la dhambi, kwa sababu kuungama nako ni kumkiri kwamba Kristo ni Bwana. Ana haki ya kulishwa na kujilisha kwa Ekaristi Takatifu. Baba Mtakatifu jana alipokuwa anatoa salamu za Pentekoste na nini, aliwatumainisha watu sasa kwamba tuombe Mungu ili tuweze kufunguliwa na tuendelee na shughuli zetu za kawaida baada ya korona kupita, kwa sababu huko Ulaya kwingi, huko Amerika, ulimwengu ulio nje yetu, huko India na nini, maadhimisho haya hayapo.
Na ni kitu ambacho kila unapopata habari na nini au kusoma taarifa hizo, unakuta watu ni wanyonge sana na wanajiuliza hili litapita lini, ni korona hili, ili watu turudie maisha ya kawaida. Na hasa wanaona shida kabisa na ugumu kuweza kutompokea Yesu wa Ekaristi. Wanalalamika, naona hiyo, naona kwamba na Baba Mtakatifu basi akatuimarisha. Sasa tuombe Mungu ili ugonjwa hili ipite, tuweze kuendelea na kusali, tuweze kuendelea na kuadhimisha mafumbo matakatifu haya. Kwa hivi Kristo huyo aliyebatizwa kapata na nguvu ya Roho Mtakatifu ndiye huyo ambaye ni yule ambaye anamkiri Kristo kwamba ni Bwana. Sije tukalazimisha watu kuingia imani ya Kikristo na kujiorodhesha katika misingi hiyo, wakati pengine hatuna ridhaa yao. Na kama angetusikia hapo mbele marehemu tukaombea, akitusikia basi angesema mbona sasa huyu anatukejeli na kuingiza kwenye kundi lisilo. Lakini basi ni hiyo kwamba Paulo mtume ambaye alizunguka maeneo yale yote ya Asia na mpaka akaenda kufia Roma kwa ajili ya Kristo Yesu kwa kukatwa upanga, anatueleza kwamba sharti mtu akiri Kristo kwamba ni Bwana, huyo ndiye atakayeokoka, na mwezeshaji si mwingine ila ni Roho wa Mungu anayefanya kazi ndani mwetu. Roho yule wa Mungu ambaye tumemsikia katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura hiyo ya pili mstari wa kwanza mpaka 11. Najaribu kufikiria tu ile furaha waliokuwa nayo wakina Petro, watu ambao kwa tabia walikuwa ni jasiri, walikuwa ni watu ambao wanajitanguliza kusema mambo na kuona na kuonesha njia nini la kufanya. Walipokuwa wamenyong'onyea kabla ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wanasema kwa sauti ya kunong'ona wasisikike kwamba wako ndani mle, na taa zimezimwa, watu mwanga usitokeze nje kwamba humo ndani kuna taa inawaka, kuna watu wakaja wakabomoa nyumba. Lakini walipompata ile nguvu ya kimungu na nguvu yake ya asili ikarudi, akatoka nje akiambatana na wenzake na wakaanza kuhubiri wakisema matendo makuu ya Mungu, ambayo ni yepi? Kwamba Kristo Yesu wa Nazareti ya Galilaya, mtu yule ambaye alikwenda kila mahali akitenda mema, alikuwa sasa amesulubishwa na akauawa, lakini amefufuka siku ya tatu, na sisi ni mashahidi wake. Siku 50 baada ya kuwa Yesu amefufuka, Ndipo wanafungua kinywa, wanasema na sisi tu mashahidi wale. Jumapili iliyopita tulikuwa na adhimisho la kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo kwa kadiri ya Luka ile Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8 wanapata agizo kwa Yesu wakati anaagana nao, anasema kaeni humo humo, msiondoke Yerusalemu mpaka nitakapowaletea msaidizi, kisha mpata basi mtakuwa mashahidi wangu, mkianzia Yerusalemu, Yudea na Samaria na mpaka miisho ya dunia. Kila walipopata ile nguvu ya Roho wa Mungu, ndio wanatoka wanaanza kuwahubiria Wayahudi waliokuwa wamekuja hija. Na kweli ilikuwa ndiyo siku yao ya mwisho ya kwanza kurudi majumbani mwao walipotoka. Walikuwa wanakuja kusali na kupata baraka kutoka kwa makuhani na nini ili warudi salama. Sasa anasikia kelele kama ile muziki inayolia usiku. Kama kuna Mkristo anayepiga ule muziki huko mpaka usiku kucha, asiyependa wenzake, anapenda ile hela, sijui anapata milioni ngapi kwa usiku, usiku mzima anapiga muziki kali. Mkristo huyo nadhani ingefaa siku moja radi ipige juu. Hana mapendo kwa jirani zake, anatafuta hela yake tu, halafu anahatarisha maisha wengine. Tunasema tunapojaribu kujikinga na gonjwa hili, basi tupeane mita moja, tukae mbalimbali. Kanisani mnakaa hivi mbalimbali, usiku mnakesha kwenye muziki, kwenye vilabu. Alafu inawezekana kama nasali huenda anatoa labda wengine wakitoa 10,000, inawezekana yeye anatoa 2,000 au 1,000, wakati amepunguza usingizi wa watu. Basi haidhuru. Wale mitume wakasema kwa nguvu kabisa, Bwana wetu Yesu Kristo. Na wale waliokuwa wamekuja hija walipowasikia wanasema, hawa wasemao si watu waliotoka Galilaya, lafudhi yao ni ya Kigalilaya, sio watu wa jiji hapa Yerusalemu. Inakuwaje kwamba kila mmoja wetu anawasikia kwa lugha yake aliyozaliwa nayo? Wanastaajabu kusikia habari za mtu wa Nazareti ambaye kila mahali alipokwenda alikuwa akitenda mema na alikuwa ameuawa kikatili, na sasa amefufuka katika wafu, jambo ambalo halijatokea. Na huo ndio ujumbe waliorudi nao kueleza nini kilichotokea. Na walipoulizwa kule majumbani waliporudi, sema habari za sherehe za mwaka huu za Pentekoste. Sasa acha bwana, kulikuwa na visanga viwili. Kimoja, tulipoingia tu mtu mmoja alikuwa ameuawa kikatili, na wanasema alikuwa ni mashuhuri sana. Aliponya watu wengi, aliwalisha, alifanya kila aina ya muujiza, na hata akamfufua mtu mmoja aliyeitwa Lazaro. Tulitamani kumuona, lakini sura yake hatukuipata. Na hata wale waliokuwa wafuasi wake Na mmoja isipokuwa siku ya mwisho ndiyo wale mitume walijitokeza kwa wingi na kuanza kunena habari za mtu huyo, na wao wakaamini. Yesu alikuwa amewaagiza kaeni humo humo, mitume sasa kaeni humo humo mpaka nitakapoletea Roho Mtakatifu, na mkisha mpokea basi mtakuwa mashahidi wangu. Ulimwengu haukungoja wale mitume peke yao wapeleke habari. Wale wahujaji wote, kila mmoja alikuwa ni mhubiri kwa familia yake na majirani zake. Waliporudi wanakutana nao, wanaeleza ujumbe waliokuja nao kutoka hija. Ilikuwa hakuna gumzo jingine isipokuwa linalohusu Yesu aliyefufuka katika wafu. Sisi tumesali miaka mingi, tumebatizwa, tumepewa sakramenti ya kipaimara, tumekuwa mapadre, tumekuwa watawa, wengine wamefunga ndoa, wana watoto na vijukuu, wamekuwa wakisali. Sasa tunapotoka kwenye ibada kama hizi, leo tumesali bila kutoa sakramenti ya kipaimara. Mazungumzo yetu ni tuelekezane, tukumbushane kama Wayahudi walivyokuwa wanakwenda hija, wanapata mafundisho, wanaelekezana, wanakumbushwa wawe wanyofu na waadilifu, waishi hivyo. Sasa sisi unaweza kumwona mwenzia anatumbukia shimoni, ukampita tu, basi hatutakuwa tofauti na wale waliokuwa wakisafiri kwenda toka Yerusalemu kwenda Yeriko, anamkuta mtu mmoja aliyeangukia mikononi mwa nyang'anyi, wakamtenda kitendo, na walikuwemo humo walikuwa pengine ni wengine makuhani, wengine Walawi, sijui na nini, na mpaka mtu mmoja Msamaria ndiye akamwonea huruma, akamokota, akampeleka hotelini na kulipa gharama zote. Tendo jamala. Na tunaambiwa kwamba siku ya mwisho tunahukumiwa kwa yale tuliyotenda na tuliyowatendea wenzetu. Kama umetenda jema kwa ndugu yako, basi hata kama ni kumnywesha kikombe tu cha maji, basi wewe utapata uzima. Sasa sisi pengine tunafanya wengine wapoteze uzima wao, uhai wao wa kibinadamu, kwa sababu ya tamaa zetu za mali hizo na kuwachezesha disco mpaka asubuhi. Hii nalisema kwa sababu linanikera, linanipotezea usingizi. Watu wengine tuna kazi nyingine, sio tu kucheza, lakini hatuwezi kupumzika. Madaktari hawezi kupumzika ili kesho yake watutibu na watu wa namna hii. Maaskari hawezi kupumzika, labda kwa sababu disco liko karibu, wale waliozamu wanaona afadhali hata kuwatuliza. Lakini nachokisema hiyo si sahihi. Tuwe watiifu, na hata tu kwa dhamiri tu kwamba hiki ninachokifanya ni sawa. Unabangaiza maisha, ni kweli, lakini maisha haya unayobangazia yana thamani zaidi, kwa sababu sio ya kwako tu, ni lazima wafikirie na wengine. Kumpenda Mungu na jirani. Sasa unampendaje jirani katika usumbufu wa namna hii? Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na ujasiri wa kuishi imani yetu Kwa ukamilifu kabisa, tukijawa na matumaini katika uweza na nguvu ya Mwenyezi Mungu na tukiishi kwa kujali mahitaji ya wengine na hasa wale walio wahitaji zaidi miongoni mwetu, wakiwemo na wagonjwa wenzetu wa korona. Neema na amani ya Mungu mioyoni mwenu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ya ufufuo wa wafu na uzima wa milele. Yesu alifufuka, hakufungwa tena kwa pingu za mahali na wakati. Kwa njia hiyo aliwaonyesha mitume wake enzi na mamlaka yake yote mbinguni na duniani. Tuombe.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. Utujalie nguvu ya Roho Mtakatifu ili atuongoze katika njia za maisha yetu siku zote, e Bwana. Roho Mtakatifu ni roho wa amani. Tujaze nia ya kudumisha amani katika mazingira yetu, e Bwana. Roho Mtakatifu ni roho wa upendo. Uondoe mioyoni mwetu chuki, fitina, hila na udanganyifu, e Bwana. Roho Mtakatifu ni roho wa umoja. Utuunganishe sisi wenye imani moja katika umoja wa maisha ya kusaidiana na kushirikiana, e Bwana. Roho huyo ni roho wa upole. Utuongoze katika kutafuta njia za upole na za kupatana na wenzetu, e Bwana. Roho huyo anasali ndani yetu. Utupe neema ya kusikiliza sauti yake inayotusukuma kutenda mema na kutafuta, e Bwana. Roho huyo ni dhamiri yetu. Tuangaze, tufuate uongozi wake, tusipotee katika njia ya kufika kwako, e Bwana.
Na sasa Tuombe. Wako ulifanya mambo mengi ya ajabu. Mwana wako akatukomboa katika nguvu za ubaya na dhambi. Roho wako ataendeleza kazi ya ukombozi wetu. Pokee maombi yetu tunayoyaomba kwa ukombozi wa Hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tumshukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliyetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ndugu zake nao pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata na majeshi yote ya mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejawa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake,
Alitwaa mkate,
akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema,
Twaeni mnywe nyote,
hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake, tunakutolea mkate wa uzima, kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia Kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea pote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na Baba Askofu wetu Mkuu Paulo Ruzoka na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Teresia wa mtoto Yesu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yetu, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, ambia mitume wako, amani na acheni, amani yangu nawapa, tazama dhambi zetu na imani ya kanisa lako, jalie amani na moja katika kanisa lako, naishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Amani ya Bwana wa Mungu.
Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama unayeondoa dhambi za ulimwengu.